Na mtazamaji wa Center Zone Plus TV, bwana, ni wakati mzuri ambao tumepata nafasi ya kukutana tena, na kama ilivyo kawaida yetu, basi huwa tunakuwa na vipindi mbalimbali, hususan pia vipindi vya kuelimishana hasa vijana. Na siku ya leo bwana, mada yetu ambayo tunakwenda kuizungumza ni kuhusiana na vijana na uongozi. Nafikiri hapo utakuwa umenielewa zaidi, na tunakwenda kuijadili hilo nikiwa na ndugu yangu hapa ambaye anaitwa ndugu yangu anaitwa Joshua Jafet, ambaye tunakwenda kulijadili hili kwa undani zaidi, na atakuja kujitambulisha vizuri yeye kiundani zaidi.
Sure.
Na moja kwa moja niweze kumkaribisha, japokuwa nimeweza kumtambulisha kwa jina, lakini ataweza kujitambulisha kiundani zaidi yeye. Karibu.
Bwana, nashukuru sana. Kwanza kabla ya yote, majina yangu naitwa Joshua Mos Jafet. Lakini kwa faida ya mtazamaji, ni kukumbushe tu kwamba napenda kutoa shukrani zangu katika media hii ya Center Zone Plus TV. Pengine nikuombe tu kwamba unaweza ukatembelea katika mitandao ya kijamii YouTube, lakini pia Instagram, andika tu Center Zone TV Plus TV.
Plus TV.
Bila shaka utaweza kupata mawaidha mbalimbali na interview ambazo pengine zimepita. Leo tupo katika kuzungumzia mada inayohusiana na kijana na uongozi.
Yes.
Bila shaka mtangazaji atalileta vizuri na tutaweza kulichambua. Mimi pia nimetumikia katika nafasi mbalimbali za uongozi mpaka sasa.
Ndio.
Nilishawahi kuwa mwaka 2022 mpaka 2023 nilibahatika kuwa speaker wa bunge katika chuo cha uandishi wa habari na utangazaji kinachopatikana hapa hapa Dodoma.
Ndio.
Lakini 2023 hadi 2024 pia nilibahatika kuwa rais wa chuo hicho cha uandishi wa habari na utangazaji.
Ndio.
Hapo ndipo nilianza kuwa na exposures na kuanza kuwa na mawazo ya kiuongozi na safari yangu ya uongozi ilianzia hapo ya.
Ndio. Ilianzia. Okay. Kulingana na experience yako ya kuwa kiongozi kwa wakati wote ama kwa nyakati zote, pengine unaweza kutuambia na mtazamaji wetu pia anaweza akatamani kufahamu kuwa hivi tunaposema kiongozi, kiongozi labda ni nani?
Kiongozi amegawanyika katika muktadha mbalimbali, lakini kwangu mimi naona kiongozi ni mtu ambaye pengine amepewa dhamana ya kuongoza kikundi cha watu ama taasisi whatever, lakini kwangu mimi nachukulia kwamba kiongozi ni mtu ambaye amepewa dhamana au amepewa mamlaka ya kuweza kuongoza kikundi fulani ama taasisi fulani.
Ndio.
Yeah.
Pengine pia huyu kiongozi ambaye unakuta tayari ameshapewa dhamana ama ameaminika tayari na watu kwa ajili ya kuongoza pengine kikundi ama taasisi fulani, pengine mtu kama huyu anatakiwa kuwa na sifa gani hasa?
Tunapozungumzia masuala ya uongozi, ikiwa pia ni dhamana ambayo umepewa ama ni mamlaka, cha kwanza kabisa tunahitaji kiongozi ambaye katika mtindo wake wa uongozi, jinsi gani ambavyo anaongoza wale watu, aidha ni katika kufanya maamuzi.
Ndio.
Kiongozi ni yule ambaye siku zote anafanya maamuzi ambayo pengine yako sahihi. Pale ambapo anahisi akifanya maamuzi ambayo sio sahihi ataweza kuathiri taasisi ama kikundi kile ambacho anaweza anachokiongoza. Lakini pia katika kutatua migogoro, kiongozi siku zote ni mtu ambaye anaimarisha, anaunganisha timu ambayo anaiongoza kuwa kitu kimoja. Kwa hiyo tunaweza tukasema kwamba kiongozi ambaye katika maamuzi anakuwa ni mstari wa mbele, lakini pia panapotokea migogoro kati ya watu ambao anaongoza, anahitaji kuwaunganisha na kuwaleta kuwafanya kitu kimoja ili kuweza kuendelea kuleta mabadiliko katika taasisi fulani ama kikundi fulani.
Pamoja.
Lakini pia tunazungumzia masuala ya mawasiliano.
Ndio.
Unawasiliana vipi na watu ambao unawaongoza? Mara nyingi wengi wamekuwa akipewa dhamana ya kuwa kiongozi, basi anajiona matawi ya juu.
Yuko juu zaidi ya wengine.
Kwa hiyo the way ambavyo atawasiliana na wale watu ambao anawaongoza, kwa sababu siku zote kiongozi ni mtu ambaye yuko juu, amepewa kofia, kwa hiyo yupo juu anawaongoza watu ambao wako chini. Kwa hiyo viongozi wengine wamejisahau, wanapopewa ile dhamana tu anaona kama sasa yeye ndio mwenyewe maamuzi atafanya, yani yeye atakuwa kila engo, yani hawezi kusema kwamba kuna watu ambao ninaongoza nikikaa nao ninaweza nikafanya kitu Vizuri. So naweza sifa zipo nyingi za kiongozi, lakini pia tunaweza tukasema pia ni kiongozi ni mtu ambaye ni mwajibikaji.
Ndio.
Kwa nini tunasema kiongozi ni mtu ambaye anatakiwa kuwa mwajibikaji? Kwa sababu sasa hivi tunakoelekea, especially kwa vijana, vijana wengi wamekuwa tunaweza tukasema sijui ni uvivu, sijui ni nini.
Yes.
Lakini tunao mifano ya watu ambao pengine tunaweza tukajifunza kupitia katika uongozi wao.
Yes.
Na ukipewa nafasi ya kuwa kiongozi sehemu fulani ama sehemu husika, basi tumia nafasi hiyo kuweka jitihada, kuongeza jitihada katika utendaji kazi wako, ili watu waone kwamba okay, kiongozi tuliyekuwa tunamhitaji ni kiongozi wa namna wa design fulani, kiongozi wa namna hii kweli ni mwajibikaji.
Yes.
Say mfano ni kiongozi labda ni umekuwa ni waziri, umekuwa ni mbunge. Kwa kama sasa hivi asilimia kubwa ya watu ambao wanaingia katika nafasi ya kugombea ubunge na udiwani ni vijana wengi wamehamasika.
Yes.
Lakini sasa ni kweli kijana umehamasika kwenda kuchukua fomu kwa ajili ya kuongoza jamii ama kuongoza watu wengi. Je, wewe ni mwajibikaji?
Okay, mtazamaji wa Center Zone Plus TV, tunaendelea na interview yetu na niko na ndugu yangu hapa Joshua Jafet ambaye tunazungumzia mada hii ambayo inahusiana na kijana na uongozi. Ya, namna gani kijana unatakiwa uwe, pengine ni sifa gani ambazo kijana unatakiwa uwe nazo ili uwe na sifa njema pale ambapo unakuwa kiongozi ama unapopata kuaminiwa na kundi la watu kwa lengo la kuwaongoza, tuseme hivyo. Je, unatakiwa uwe na sifa gani na vitu gani ambavyo unatakiwa kufanya? Sasa moja kwa moja tukiendelea pale ambapo tuliishia, nafikiri tulikuwa tunazungumzia sifa za kiongozi, lakini pia mtazamaji wetu pia anatamani kufahamu pengine unapokuwa kiongozi, pengine hizo sifa sasa ambazo kama kiongozi unatakiwa kuwa nazo, je, ni vitu gani ambavyo unatakiwa kuvifanya na vitu gani ambavyo hutakiwi kuvifanya kama kiongozi?
Ya uwajibikaji ya kiongozi. Okay. Cha kwanza kabisa mtazamaji wetu, tumalizie na kipengele ambacho tulikuwa nacho.
Ndio.
Tugusie sifa kama mbili pia za kutamatisha sifa za kiongozi, especially tunazungumzia sana sana tunajikita kwa vijana, sababu tunaamini vijana wamehamasika katika masuala mazima ya uongozi.
Ndio. Yes.
Tulikuwa na masuala ya uwajibikaji kama tulivyokwisha kuelezea kwamba kiongozi ni yule ambaye atawajibika katika majukumu yake. Si bali tu ni kuwa kiongozi, lakini je, una uwajibikaji kwa jamii unayoiongoza ama kikundi unachokiongoza ama taasisi unayoiongoza? Ukiwa mvivu it means matokeo hakuna.
Yeah.
Kwa hiyo lakini pia tuone kwamba kiongozi ni yule ambaye ana vision kwa maana ya maono. Okay, wewe ni kiongozi lakini una maono gani katika taasisi yako unayosimamia ama katika kikundi chako unachosimamia? Mara nyingi tunasema kwamba kiongozi ni yule ambaye anaona maono ya mbali. Usiangalie maono ya karibu kwamba leo taasisi yangu ama kikundi changu kitakuwa katika level fulani. Angalia miaka 5 ijayo mbeleni, kwa sababu tunaamini kwamba mchakato wa kuboresha kitu ambacho nakisimamia ama taasisi ni mchakato wa muda mrefu sana. Huwezi ukaanzisha taasisi ukasema hii taasisi ni kwa malengo ya miaka miwili. Lazima uwe na maono ya mbali kwamba baada ya miaka 5, je, taasisi yangu itakuwa katika level ipi?
Yes.
Kwa hiyo maono, lakini pia hapo hapo kwenye maono natakiwa uangalie maono ambayo pia yanaendana na taasisi yako. Pengine unaweza usiwe na maono makubwa ambayo pia yatakulimit wewe sasa kwenye taasisi yako kushindwa kuyatimiza. Kwa hiyo kiongozi ni yule ambaye ni ana maono, vision ya mbali. Lakini pia hapo hapo kwenye maono tunaweza tukaongezea kitu ambacho kinaitwa ubunifu, maono na ubunifu.
Kiongozi lazima awe mbunifu.
Lazima awe mbunifu. Mara nyingi viongozi wanashindwa kwenye engo hiyo ya kuwa mbunifu, na pale ambapo unakuwa mbunifu katika nafasi yako ya uongozi, basi kuna watu wataanza kuona labda pengine unajiinua ama pengine unafanya vitu ambavyo, lakini kwako wewe kuna target ambayo unakuwa unaitafuta kwamba nikiwa nikibuni kitu fulani na watu wakaona kweli.
Unajiinua.
Mimi huwa nachukulia mfano, nitachukulia mfano wa kiongozi ambaye alikuwa ni Mkuu wa mkoa wa Arusha, Bwana Paul Makonda.
Yes.
Kwa kweli mimi huyu naweza nikasema ni kiongozi ambaye pia ananipa motisha katika masuala mazima ya uongozi, kwa sababu ukiangalia tangu amekuwa ni katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi CCM, alikuwa na ubunifu ambao pengine mtu kwa jicho la haraka usingeweza kumwelewa. Lakini baada ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kumbadilisha nafasi sasa na kumpeleka Arusha kuwa mkuu wa mkoa wa Arusha, wengi wa Tanzania wameweza kuona kitu gani ambacho ameweza kukifanya.
Yes.
Amekuwa mbunifu kiasi kwamba yale mazingira ambayo alikuwa hawezi kufikika sasa aliweza kuyafikia kwa kutumia ubunifu fulani. Kuandaa festival, tulikuwa tunaona kuna nyama choma, Arusha ilikuwa inachangamka kweli kweli. Lakini ule wote ni ubunifu katika nafasi yake ama ngazi. Angekuwa ni mtu mwingine angesema kwa sababu mimi ni mkuu wa mkoa, mimi kazi yangu ni kukaa ofisini.
Yes.
Ni kukaa ofisini na kufuatilia na kuona je, mpango kazi na utekelezaji wa mkoa ukoje. Lakini yeye aliamua kuwa na ubunifu. Tumeshuhudia kuna kambi maalum za kutoa afya bure zimefanyika pale mkoa wa Arusha, lakini watalii wameongezeka kupitia ubunifu wa mkuu wa mkoa. So nadhani baada ya hapo hatuwezi kujua kwamba baadaye atakuwa ni kiongozi wa aina gani, kwa sababu mpaka sasa tayari yuko katika mchakato wa kuwa mbunge wa Arusha mjini.
Yes.
Siwezi kuzungumzia hilo kwa sababu bado mchakato ni mrefu. Tumalizie na hii kwamba kiongozi anatakiwa awe ni mtu ambaye ni motisha kwa wale ambao anawaongoza. Kwa nini tunasema motisha?
Yes.
Mara nyingi watu wamekuwa wakijisikia wapweke, kujisikia kama hawako kwenye timu pale ambapo wanashindwa kupata motisha ya kiongozi wao. Mara nyingi tunasema motisha inasaidia kuendelea kutengeneza mazingira mazuri na rafiki ya kazi. Mfano, mtu anapofanya vizuri unatakiwa kumappreciate, bwana umejitahidi.
Yeah.
Pale ambapo nahisi anaweza akapongeza, mpongeze. Lakini pia anapokutana na changamoto, wewe kama kiongozi mtie moyo kwamba bwana, kweli hapa najua alikuwa ni mazingira magumu, na kwa mazingira ambayo umefanya umepambana.
Pambana.
Level nyingine itakayofuata utajitahidi na utafanya vizuri. Kwa hiyo motisha pia ni moja kati ya sifa ya kiongozi ambaye anaongoza kikundi ama taasisi fulani. Mtazamaji wetu, basi tuendelee sasa, tugusie pia kwamba ni vitu gani ambavyo kiongozi
Anatakiwa kuvifanya ama na vitu gani ambavyo pia hatakiwi kuvifanya kama kiongozi?
fanya. Kwa tuanze na vitu ambavyo wewe ukiwa kiongozi, vitu ambavyo kabisa hutakiwi kuvifanya
Yes.
ni kutokuwa na maadili. Mara nyingi tunasema kwamba kutokuwa na maadili unaweza kukuharibia ile sifa wewe ya kuwa kiongozi, hasa kwa wale ambao unawaongoza. Kutokuwa na maadili, kuna namna ambavyo katika uzungumzaji, jinsi unavyozungumza na wale watu ambao unawaongoza. Saa zingine mtu unaweza labda kumkaripia, kumtolea maneno mabaya, kumkashifu. Hizo zote pia unatakiwa kama ni kiongozi unatakiwa kuvifanya, kwa sababu hujui wewe kesho yako itakuwaje baada ya uongozi.
Uongozi.
Mara nyingi huwa wanasema kwamba nishakutana na hicho kitu kwamba uongozi huwa hauishi. Kinachoisha ni ile dhamana uliyopewa.
Ile dhamana, yes.
Leo ulikuwa waziri, leo sio waziri. Je, utakaa vipi na wale watu ambao ulikuwa unawaongoza?
Wale watu walikuwa unaongoza.
Kwa moja kati ya vitu ambavyo hutakiwi kufanya ni kutokuwa na maadili. Lakini ulisema kuna vitu pia anatakiwa afanye.
Yeah, yani ni vitu gani ambavyo hatakiwi kuvifanya kama ambavyo umeweza kuelezea kwamba anatakiwa kiongozi awe mtu mwenye maadili.
Okay.
Lakini je, ni vitu gani ambavyo pia anapaswa kuvifanya? Yeah, anapaswa kuvifanya kama kiongozi.
Anapaswa kuvifanya kama kiongozi.
Yes.
Mimi nigusie tu kwamba hapa tunazungumzia uongozi, tumejikita sana kwa vijana.
Yes.
Vijana mnaotutazama, ninaweza nikasema kwamba ukipewa nafasi ya kuwa kiongozi na we ni kijana, hebu usiwe mbinafsi.
Yes.
Usiwe mbinafsi. Waswahili wanasema selfishness nadhani, kwamba unatakiwa kufungua fursa kwa vijana.
Kwa vijana wenzako.
Fursa kwa vijana wenzako ambao wanakutegemea kwamba fulani ni waziri, ni mbunge ama ni kiongozi yote kwenye taasisi. Hebu Fikiria kumuinua kijana mwenzako. Usiwe mbinafsi, muinue mtu hasa kijana bila kuangalia jinsia. Mara nyingi sana sana tumekuwa tukibezi huko kwamba mimi ni kijana wa kiume, kumsaidia kijana wa kiume naona kama changamoto, badala yake watakuja labda ni nafasi zimetoka mbili. Yupo dada, yupo mkaka. Mimi ndo kiongozi ambao nina mamlaka ya kuweza kuchagua mtu ambaye atanifaa kufanya ile kazi. Ni kweli yule mkaka ana uwezo wa kufanya kile ambacho tunakihitaji, na yule mdada pengine zile qualification zinakinzana. Huyu mkaka anaweza, huyu mdada pengine hawezi. Lakini utasema hebu ngoja tutawapigia simu. Mara nyingi sana sana ma HR mnaonisikiliza mtanisamehe, lakini kuna kale ka feeling fulani kana kukata nguvu, unasema CV zako tumezipokea lakini tutakupigia simu.
Yes.
Unakaa mwaka mpaka unaisha hujapigiwa simu.
Yes.
Kumbe ile nafasi yako alikuja mwingine akashachukua.
Kashachukua.
Na ukiangalia labda ukute labda aliyekuwa kiongozi mwenye mamlaka alikuwa ni mkaka, na kwa sababu alikuja mdada akaamua mpatie mdada.
Okay.
Sasa wakati mwingine tusiwe na hizo nini tunaweza tukasema hizo habari za ubinafsi. Inatakiwa tusaidie watu kulingana na jinsia zao na uwezo wako unapofikia.
Sawa.
Yeah.
Na hili pengine ambao umezungumza, pengine naweza nikasema hili ni jambo kubwa sana. Pengine naweza nikasema pia nimeshawahi kuliona pia watu ambao tumepita pita mavioni tunalijua hili swala. Kuna hii changamoto unakuta kwamba pengine kiongozi unakuta kuna kazi labda imetokea na ile kazi pengine ni kazi ambayo inataka kutengeneza sifa kwa mtu ambaye atakaweza kuifanya hiyo kazi. Unakuta sasa kiongozi anaangalia anaweka maslahi yake binafsi pengine na mtu husika ambaye anataka kumpatia hiyo kazi ili apate hiyo sifa. Na hii ndio kitu, ni kama vile ambavyo umeweza kuzungumza, unakuta labda anakuja binti pamoja na kijana wa kiume, ila kiongozi anaangalia kwa sababu yeye ni wa kiume, kuna pengine kuna faida ambazo atakuja kuzipata huko ama kuna manufaa ambayo atakuja kuyapata huko mbele kwa binti. Kwa anampa ile fursa binti kwa sababu zake binafsi. Sasa hiki kitu pengine unaweza ukakizungumza vipi ikiwa wewe ni miongoni mwa vijana ambao walishawahi kuwa viongozi, pengine pia unatarajia kuwa kiongozi hapo mbeleni?
Yeah, okay. Kuna kitu kinaitwa usawa kwa wote. Mara nyingi unavyotengeneza kitu uangalie positive impact ya baadaye. Mfano hivi karibuni nilipewa nafasi ya kuwa naibu katibu wa kusimamia mazingira, ni taasisi ya kitaifa, lakini baadaye kama mwezi mmoja hivi wakanitoa wakanipeleka kuwa msimamizi mkuu wa mkoa katika kitengo hicho cha usimamizi wa mazingira na nishati. Kwao wakaniambia natakiwa kuandaa management ya mkoa kwamba huyu atasimamia hapa, huyu atasimamia hapa, huyu atasimamia hapa. Kwa mimi nilichokifanya, kwa sababu nimeshajua kwamba sifa za kiongozi natakiwa awe ni kiongozi aina gani, niliweka ule ubinafsi pembeni, nikaanza kutengeneza usawa kwa wote. Kama ni mabinti watatu, basi na wa kiume wapatikane, ili kuepukana kwamba yule jamaa sasa kuna watu wanawatafuta kwa ajili ya maslahi yake.
Watatu.
Na mara nyingi sana sana inakuja kuletea madhara pale ambapo utaanza kujenga mazoea kazini. Unajua sometimes unaweza ukasema namchagua mtu huyu labda ni binti ni mzuri,
Ili utengeneze mazoea.
kumbe mbeleni utakuja kuharibu taasisi yako, kwa sababu tayari kazi zitakuwa ziko kwenye maslahi.
Yes.
Hakutakuwa na ile commitment kwamba sasa wewe utamcommit bwana, takiwa ufanye hiki 1 2 3, kwa sababu hiyo haitowezekana, sababu wewe umemleta kwa maslahi yako. Kwa hiyo tuweke ule usawa kwa wote.